Led to higher prices of fuel, and fuel is a very key input in most sectors of the economy. So if we see more taxes in the Finance Act 2024, it's more likely that inflation will go up. Generally, in 2024, we expect inflation to retreat back to the target band of CBK, that is plus or minus 5%. So it's between 2.5% and 7.5%.
Mwaka uliopita ulishuhudia Wakenya wengi kupambana na madhara ya nyakati mbaya kiuchumi, mfumuko wa bei za bidhaa na kuongezwa ushuru yaliyowapunguzia kipato kwa kiasi kikubwa.
2023, we saw a relatively good supply of grain and food products given the relatively favorable weather conditions, but we are not certain on what will turn out in 2024. So this will either affect the prices of food products either positively or negatively.
Hata hivyo, katika ujumbe wake wa mwaka mpya kwa Wakenya, Rais Ruto alisema kuwa mwaka huu taifa litaanza kufurahia matunda ya sera za serikali yake ya kukwamua uchumi.
Sasa nataka niwaambie ya kwamba mwaka huu wa 2024 ni ile mwaka. Hii 2024 ni ile mwaka. Na mimi nataka tena niwashukuru kwamba katika kupanga haya mambo yote tumeelekeza mawazo yetu na mipango yetu sio kwa mambo ya leo na kesho, ni mambo ya usoni na vile Kenya itanawiri tukiwa pamoja.
Natasha Wairimu, TV47.
Na madai ya kufufuka kwa kundi la haramu la Mungiki limezua migawanyiko katika siasa za Mlima Kenya kati ya viongozi wanaounga mkono naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Tofauti hizo zimekuwa kali kiasi kwamba Gachagua anasema yuko tayari kupoteza ushawishi wake wa kisiasa Mlimani iwapo itamaanisha kuliondoa kundi hilo. Gachagua alisema hayo huku wandani wa Rais Kenyatta na Azimio wakiitaka serikali kusitisha uchaguzi wa sifa za vijana wa eneo hilo kama Mungiki.
Evans Muremi, Renias Mwangi.
Kukamatwa kwa karibu watu 300 waliodaiwa kuwa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki hapo siku ya Jumapili na hatimaye kuachiliwa siku ya Jumanne na mahakama kwa bondi ya shilingi 10,000 kila mmoja kumeleta tumbo joto katika siasa za Mlima Kenya kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
We are here to say that you cannot criminalize Kikuyu young men. All those people who were arrested, they were never arrested from Kibiroine. They were arrested on the streets of Nyeri. And therefore you want to ask the court to tell us, or the prosecutor to tell us, what is wrong with being a Kikuyu young man.
Gachagua akionya serikali haitaruhusu wafuasi wa kundi hilo kurejea tena kwenye eneo la Mlima Kenya, huku akisema yuko tayari kulipia gharama ya kisiasa.
Let nobody tell us, Your Excellency, na mimi niko tayari, if there is any political price to be paid to protect these women and our young girls. Kama kura itakosekana kwa sababu ya hiyo, afadhali ikae. Afadhali ikae. We cannot. Hatuwezi kubali. And I want to ask our young people, tafadhali vijana wetu, msikubali kutumika vibaya. Mwende mkachukue kodi kwa watu ya matatu kupelekea mtu ajenge manyumba.
Wandani wa Rais Uhuru Kenyatta, hasa katika chama chake cha Jubilee, wamepuzilia madai hayo na kukamatwa kwa vijana na kutaja tetesi hizo kama za kisiasa.
I want to tell you the fear of the former head of state by KK is so real.
Hapo mwezi jana chama cha Jubilee kilitangaza kurejea eneo la Mlima Kenya ambalo bado chama hicho kina ushawishi kwa wandani wa Rais Ruto Mlimani. Hiyo ina maana kuwa Kenyatta anarejea kwa siasa kuyumbisha serikali yake.
The former president, please, hawa Wakenya walikuheshimu wakakupea miaka 10. Wacha kutumia pesa yako kusponsor vijana waende maandamano. Wacha kusponsor makesi katika mahakama ati wapige housing project yenye inaajiri hawa vijana.
Wadadisi mlimani wanasema suala la urejeo wa Mungiki limeingiliwa na siasa kutoka pande zote mbili, huku wanaazimio na Jubilee wakisimama na walalahoi kutokana na gharama ya juu ya maisha, huku naibu rais Rigathi Gachagua akisema yeye ndiye ana uhalisi wa mambo kuwa Mungiki imejaribu kurejea eneo hilo.
Na hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kuanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen.
Apollo Kamau, TV47.
Mtazamaji, kwa miongo kadhaa sasa, karatasi na plastiki zimetawala sekta ya kuchakata tena kwa vile bidhaa zilizosiagwa hutumika kama malighafi ya bidhaa. Lakini je, unajua kwamba mafuta yako ya jikoni uliyotumia yanaweza kuzalisha dizeli ya kibiolojia? Katika makala yetu maalum hii leo, ripota wetu Willy Dennis Njiru anasimulia hadithi ya kampuni ya kukusanya mafuta taka ambayo inazalisha dizeli kutoka kwa mafuta ya kupikia. Tazama.
Kuna sababu chache ni kwa nini wewe na marafikizo hupenda jinsi vyakula vingi vinavyoonja, hasa vyakula vya kukaanga kwa mafuta. Vionjeo mara kwa mara vinaendana na vyakula unavyokula na kufurahia ladha yake. Vilevile, hisi ya kunusa hujumuika katika jinsi tunavyotambua ladha. Harufu za chakula husafiri hadi kwenye pua na kuingiliana na hisi ya kunusa na kuchangamsha zaidi. Kuanzia kuku, samaki, viazi vya kukaanga ni kitamu sana, nyingi zinazosababisha matumizi makubwa ya mafuta ya kupikia.
The difference between the fresh oil and the cheap but used oil is not so much in terms of price. But the big difference is that if you buy the fresh one, you can use it much longer than if you take the old one. So take this extra few shillings to do it fresh and you use it longer at home, but not take the old and just use it for a day.
Changamoto ya utupaji taka ifaavyo kwa mafuta yasiyostahili kutoka jikoni nje imesalia kuwa kinamasi na athari mbaya kwa mazingira yetu na mifumo ya maji taka ambayo wakati mwingine huziba.
We use the fryer to fry different types of food, be it fish, be it potatoes, be it chicken, and at the end of the day, you cannot reuse that oil. So every day we have like 20 liters of used oil which cannot be reused, and it used to give us a lot of trouble in the way to dispose it.
Pamoja na matatizo makubwa ya afya yanayohusu matumizi ya muda mrefu ya mafuta yaliyotokota ambayo yanasemekana kueneza saratani.
Used oil can bring a lot of hazard. It's not very healthy because sometimes it has been used to deep fry different food items and can cause a lot of damages to your body. So when you are eating food from the street, be very careful.
This is a tremendous health hazard for Kenyan people because used cooking oil is generating dioxins, trans fats. This means cancerous, heart diseases, heart problems with the whole things in your body, and lowering down the average health level.
Inawezekana kuwa siku bora zaidi kwa wananchi, kwani kampuni ya kukusanya mafuta taka ya Ulaya inakusanya mafuta yaliyotumika kutoka nchini kwa ajili ya dizeli ya kibiolojia ambayo itapunguza kaboni mazingira yetu, ambapo kilo moja ya mafuta yaliyotumika inasemekana kupunguza kilo 3 za kaboni kutoka kwa magari.
We collect used cooking oil for our feedstock and process it to renewable fuel in order to decarbonize our transport sector.
Now we are able to dispose it in a more hygienic and environmental friendly.
Mafuta taka hubebwa kutoka kwa maeneo ya mapishi baada ya muda wa kukusanywa na kwa malipo ya karibu shilingi 100 kwa kilo. Kisha huletwa katika jiji kuu ambapo huchungwa uchafu wote kisha kuhamishiwa kwenye mabomba haya.
Now you want to pump the filtered used cooking oil into the tanks. First, I'm pumping in this first tank number 1.
Kwa mafuta hayo magumu hupashwa joto hadi nyuzi joto 150 ndani ya vyombo hivi Kisha kioevu hutolewa kwa bomba na kuhifadhiwa kwenye vyombo hivi vikubwa vinavyosubiri kuyeyushwa zaidi ili kupakiwa kwa vyombo vya nje.
It's far beyond a business. It is part of a symbol also for the Kenyans that work here, what Austria does and what's possible.
Huku mamia ya tani za mafuta ya kupikia yakitumika jikoni na mikahawani kila siku, Kenya ina nafasi kubwa ya kibiashara ya mauzo ya mafuta hayo mintarafu kuzalisha dizeli. Kuna matarajio kwamba katika siku zijazo Wakenya watapata fursa ya kutumia bidhaa hiyo inayofaa pakubwa, alisema, kuokoa maisha ya gari.
You have to be aware of two things. Number one, used cooking oil or not fresh oil in your kitchen, in your fryer, is causing drop by drop a health issue for your kids.
The oils, you must be careful how you cook your food with the oil you're using. Because sometimes you use oil which is not very, which has been reused and has so many particles. It has already been exposed to different temperatures, and then you cool it and reuse it again. It will have some effect on the body.
Ingawa bei ya mafuta ingali juu, huenda nafasi hii ikawa ya kufaa pakubwa afya ya binadamu na mazingira pasi na utumizi mrefu wa mafuta hayo.
Baada ya mkusanyiko wa mafuta haya kutoka maeneo yetu ya mapishi ama jikoni ukipenda, mafuta hayo mwishowe hutokea katika tundu hili na kupakiwa na kuelekea katika mataifa ya kigeni yanakoenda na kutengenezwa na kusafishwa tena ili kuweza kutumiwa na magari yetu. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Industrial Area jijini Nairobi, mimi ni Willy Dennis Njiru.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hizi ni habari za michezo na TV47. Kumbuka Radio 47 kwa ushirikiano na Jambo Jet inakupa fursa ya kufurahia all expenses paid trip kwenda kujienjoy kwenye beach party ya nguvu Mombasa Beach Hotel. Bonyeza *448# kisha ufuate maelekezo ili upate fursa ya kujishindia tiketi ya kwenda kupiga sherehe. Sheria na masharti kuzingatiwa. Naam, karibu kwenye taarifa zetu za spoti. Waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba anasema kuwa sekta ya michezo inazidi kuimarika tangu alipochukua usukani kama waziri. Akizungumza wakati wa dimba la soka la waziri ambalo liliandaliwa katika uwanja wa Siagonjo, eneo bunge la Budalangi, Waziri Ababu alieleza kuwa wizara yake inafanya juhudi kuhakikisha kuwa kila mchezo umeimarika, haswa mchezo wa kandanda ambao ulikuwa umesambaratika.
Tulirithi sekta ya michezo ambayo ilikuwa imedidimia sana. Michezo ilikuwa imeshuka pakubwa. Kandanda yetu ilikuwa imekufa. In fact, Kenya ilikuwa imepigwa marufuku na shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA. Timu zote za taifa hili, timu za kitaifa, Harambee Stars, Harambee Starlets, vilabu vyetu vya kandanda vyote vilikuwa vimepigwa marufuku. In short, ama kwa muhtasari, kandanda hapa Kenya ilikuwa ICU, ilikuwa mahututi. Kwa muda wa mwaka mmoja tumerejesha uhai katika michezo na hasa katika mchezo wa kandanda. Mwaka huu au mwaka ambao umepita 2023 umeshuhudia manufaa makubwa na mabadiliko makubwa katika kandanda. Tulifanya jitihada za dharura, nikakutana na rais wa shirikisho la kandanda ulimwenguni Bwana Gianni Infantino, na marufuku ya Kenya ikafutiliwa mbali. Kenya ikarudi kwenye rada.
Kumbuka mtazamaji, hizi ni habari za michezo na TV47 na Radio 47 kwa ushirikiano na Jambo Jet inakupa fursa ya kufurahia all expenses paid trip kwenda kujienjoy kwenye beach party ya nguvu Mombasa Beach Hotel. Bonyeza *448# kisha ufuate maelekezo ili upate fursa ya kujishindia tiketi ya kwenda kupiga sherehe. Sheria na masharti kuzingatiwa. Na kwa namna hiyo, mtazamaji, mie sina la ziada, ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47 jioni ya leo. Shukran sana.